Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza kuona hapa video ya Jux akiwa na video ya Jux akiwa na mwanamke wake Priscilla, ambayo hii video bwana ameweza kuletea siku ya jana I think. So hapa bwana ameweza kuposti hizo video, alafu na CARRYMASTORY tu akaja akaandika kwamba ila penzi jipya bwana linakuaga tamu kinoma. Jux hapa naona kama wako dunia yao vile. Akaja akasema ogopa sana demu mwenye mdomo mvimbo. Akaja akasema kwamba nenda huko wewe unaliona hilo domo lako na mimeno yako hayo. Akaja akasema wewe mjinga nguruwe poli wewe. Kwa hiyo hapo umeona kasifiwa au kapondwa? Anasema wewe umeona hapo ameanza kushambuliana. Huyu akaja akasema kwamba sana tu penzi jipya bwana ni tamu mno. Utamu wake umefanya mapenzi yangu haya last, kwamba haya lasti miezi 6 once tukija kwenye reality siwezi, nishazoea raha za penzi jipya. Ana maana gani huyo? Anasema sana tu penzi jipya lina utamu wake. Utamu wake umefanya mapenzi yangu haya lasti miezi 6 once tukija kwenye reality siwezi, nishazoea raha ya penzi jipya. So huyu hapa anasema mapenzi yake hayawezi akalasti miezi 6, anakuwa tayari ameshachoka kwa sababu yeye anapendaga tu mapenzi akiwa mapya basi. Huyu akaja akasema kwamba kuna kipya alichofanyiwa huyu dada wengine hawajawahi kufanyiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni ujinga tu, kwa sababu kwamba hivi watu wanawezaje kupenda mtu kila mwezi? Mimi mbona siwezi jamani. Huyu akaja akasema hiyo system ipo, tuma pesa tukuunganishe. Huyu akaja akasema hao unaowapenda wapole, ukipata vichaa wetu kila wiki utakuwa unarudi kitaa. Huyu akaja akasema kabisa ni mateso na utumwa. Uliona hiyo kwamba uliona hivyo alikuwepo, sio maana gani? Kwa sababu kwamba huyu mdogo anapenda sana kucheza. Huyu akaja akasema sana. Huyu akaja akasema Fanta, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema mliokuwa penzini tupeni hata usiku mwema jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ila huyo rais kumchiti anatongoza, kwamba anatongoza Kiswahili na yeye akiwa hapo hapo huku mtu anapigwa swaga. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mtu alipigwa kibuti. Huyu akaja akasema kwamba du, ni kweli bwana, sema hapo pesa inaongea zaidi ya Mzaramo. Huyu akaja akasema pesa ndo kila kitu, wanaume tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba mimi sina comment nyingi sana wacha tu nipite. Huyu akaja akasema kizungu cha kibongo bwana, kuongea na mikono kwamba kuongea na mikono na kichwa yani ni hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux, hivi vitoto vya mwaka 2001 vinapenda mambo fulani hivi, kula kula bata na nini, mapopcorn kama yote. Huyu akaja akasema enjoy kaka Juma Jux. Huyu akaja akasema life is too short, enjoy my brother. Huyu akaja akasema kwamba anakomwe huyu dada kwa sababu kwamba sasa mbona demo anamtambulisha anamtishia kisu bro. Huyu akaja akasema mwezi hawafiki hawa. Kwa sababu kwamba huyo demu nina uhakika ana hela. Sina uhakika ana hela. Hasa mbona mdomo wake bado ni mkubwa. So huyu hapa anasema kwamba huyo demu ana pesa, sasa mdomo wake kwa nini umeendelea kuwa mkubwa? Kafanya surgery au? Huyu akaja akasema pia Jux anafaidika mziki wake Nigeria market utafika, kwenye soko la Nigeria utafika. Anasema kwamba the couple has benefited subscribers from both country. Yakaja akasema hapa Jux ampeleke huyu manzi Mloganzila akafanyiwe surgery ya mdomo upungue kidogo. Kwa sababu kwamba Jux huyu asipobeba mimba anasema kwamba tutakufukuza kwanza tukupeleke kwa Rotimi mpaka japo miaka 2 ukafanyiwe dawa huko alipoenda kuchukua yeye. Yakaja akasema tuombe Mungu ambariki ampe mbegu za uzazi, maana na bahati ya kupata mademu wazuri shida ati mimba. Kwa kuhudumia tu yuko vizuri, hana baya. Tuzidishe maombi kwa muumba mwamba apate mtoto. Kwa sababu kwamba demu wake yule aloachwa alikuwa anaitwa nani? Kwani alifilisika? Na hisi kijana anachungulia akaunti za wadada sana.
Yakaja akasema kwamba mdomo sasa jamani, taratibu basi binti. Kwa sababu kwamba sema shemeji yetu ni mzuri kama mzuri kinyama. Juma Jux huyu ndo wa kuzaa naye. Kwa sababu kwamba huyu dada sura yake ni Snapchat au ndo alivyo. Yakaja akasema ila Karen Bujulu alikuwa ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba na huyu washauri kwamba na huwezi washauri wakakuelewa, unaweza ukaonekana wewe ni mchawi. Huyu mwingine pia akaja akasema hatimaye mayatima wa mapenzi tunapitia magumu huku mitandaoni, Mungu atuone na sisi Arabi. Yakaja akasema wewe acha uongo, so yatima wa mapenzi. Yakaja akasema wacha kulia nione chapu, unakuwaje yatima wa mapenzi? Yakaja akasema pia kwamba unaweza kuta naye mpenzi but hana pesa, ndio maana anajiona ni yatima wa mapenzi. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa. Eti mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa, kwamba bwana ukilima matikiti 1000 kwa mfano, ukalima matikiti 1000, tikiti moja ukaliuza shilingi 500, manake kwa matikiti 1000 utakuwa na 500,000, au sio? Matikiti 500 kwa 1000 moja utakuwa na 500,000. Sasa jiulize, yale matikiti walime ndani ya miezi mitatu, alafu umetumia gharama ya 100,000, maanake hapo faida 400,000, ukarudisha tena shambani, ukapata matikiti labda 10,000, ukayauza kwa 500 500, maanake hapo kwa bei ya hasara kabisa matikiti 10,000 kwa 500 500, maanake unakuwa unapata milioni 5 ndani ya miezi mitatu tu. Hapo hujatoboa maisha, unajikubali, unaingia shambani, kitakachokukuta. Yakaja akasema nachokipenda huwezi kuta. Vanessa Mdee ka comment hata kutoa hongera. So sad I say. Yakaja akasema pia kwamba utasema hongera kwa wangapi dada yangu. Yakaja akasema kwamba sema huyu bwana kama inakataa hivi. Yakaja akasema pisi mbovu sana hii. Karen Bujulu alikuwa ni mzuri sana zaidi. Hii UTI mwana Kaswende kila nikijaribu kuielewa hii, yani nashindwa kabisa. Hawafiki hata Pasaka kabla jogoo kuwika, anasema kitakuwa tayari kimesha mramba. Yakaja akasema UTI mwana Kaswende anadomo. Yakaja akasema kwamba ukitaka ulitaka akuchukue wewe kigagula kabisa, anasema mademu wengine bwana. Yakaja akasema Jux hana baya, kabadilisha badilisha tu kuzalisha. Yakaja akasema nikiwa na hela nataka niwe kama Jux. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mitandaoni bwana ni mazuri sana, jaribu uone sasa. Yakaja akasema hakuna kitu kizuri kama mapenzi, hasa ukimpata unayekupenda na muwe mnaendana. Yakaja akasema vina muda basi, mwambieni Juma mtoto haliwi kwa macho huyo. Yakaja akasema Jux hajawahi kukosea kabisa, ni chombo juu ya chombo. Yote haya kwamba yote kwa yote kila penzi litaonja mauti. Yakaja akasema kwamba kila mwaka ana mama mkwe mpya. Yakaja akasema domo sasa, anyway nice couple. Yakaja akasema mimi sio mzuri kiivo ila basi. Yakaja akasema pia kwamba kamdomo ila wewe mwanangu, kwa hapo ni pisi kali kwangu. Ndiyo siongei kabisa, na kaa zangu kimya.